Tu connect bwana, tuone ibada wanafanyanga saa ngapi.
Saa nyinyi sasa nimeshaambia siku ya ibada.
Kama saa ngapi?
Fanyeni aje saa tu mkuje masaa yoyote, unaona? Saa tu wanakuanga lock tuko. Kuja umepiga suti yako ya black hivyo.
Mimi pia.
Eh,
Ati suti ya black.
Eh,
Ukikuja upige suti ya black unaingia.
Unakuja kuwa umeingia moja safi, unaona?
Haya, simameni Papilo, simama. Simameni. Hawa nawaambia nini? Huyu jamaa mmemfanyia nini? Hebu mfungueni.
Ati inaitwa nini?
Fungueni huyu.
Ah, ngoja.
Hii ni biashara gani? Nani amenipigia simu?
Ngoja. Ngoja. Ngoja.
Na wewe ni nani? Aya. Sasa nyinyi mnajaribu kunipiga na mwili.
Ngoja.
Unaona kama mnashtuliwa na mwili?
Ngoja.
Unaona kama mnashtuliwa na mwili?
Ngoja.
Nyinyi wote ni maiti saa hii.
Mwalimu tulia.
Hebu niachilie.
Sikiza. Hatujataka vita.
Mnaweza kuwa maiti. Hebu kwanza zima hiyo. Wewe, hebu zima hiyo. Mtakuwa maiti.
Nani? Okay, mwalimu ngoja.
Haya. Oi.
Mwalimu ngoja kwa. Hi guys, hi guys, hi guys manze, welcome to Kito Smart KE TV. Tunaendelea kusort mambo hapa venye iko na nataka to take as short time as possible tuweze kujua huyu jamaa ni nani, kwa sababu anajitetea, mara analeta shida, mara anakuwa aje. Sitaki furugu hapa, ni kuongea mambo na kujua ukweli. To follow hizi vitu slowly by slowly, si ni ukweli?
Ukweli.
Yeah, juu ukifuatilia ati hii shule inaitwa Hope what?
Sijui hope Hope.
Hope Future. Hope Future ni shule gani? Ati huyu ni Hope Future. Yako inaitwaje? Hii uniform sio yao, si ndio?
Sio yao.
Wametoa wapi?
Sijui, watatuambia tu wenyewe.
Hii sio uniform ya shule yake?
Hapana, sio hiyo. Asomangi huko.
Asomangi kwa Hope Future.
Aya.
Eh.
So kumaanisha wako na uniform zao kando. Si Hope Future chenda.
I think ni hiyo class yenye wameingia hiyo ya Illuminati. I think.
We, hii shule yako ilikuwa inaitwaje? Inaitwaje shule yako?
Hawezi ongea.
Inaitwaje hii shule inaitwaje? Na hata hii longi ni ya shule.
Soma mwenyewe.
Ona hata socks ana.
Hii longi ni ya shule kwa kweli.
Hebu muangalie miguu.
Hii ni hata haina jina hapa. Unaona? Ni vitu wamechora chora tu. Haina jina.
Ni badge.
Kito, nimejua.
Ati ni batch. Kitu imechorwa tu.
Okay, nimejua. Ni kama hiyo devil worship iko na classes. Sasa huyu ni kama huyu ako na class ya chini, alafu huyu
Wako na classes zao.
Huyu ya juu.
ako juu ama huyu ako juu ako chini, ndio maana kuna different uniforms.
Sasa okay, Eugene, do this, tuulize bro, mimi sina ubaya na wewe bro. Mimi naitwa Kito. Na sisi tumekuja kule kuangalia tuone hawa wasichana walikuwa kwa wanafanya mambo yao, na wewe ukasema wewe umetuletea shida hapa, hata tujue ni nani, wewe ni nani kutoka wapi. So tuambie tu bro, wewe ni nani?
Mi ni nani? Kwanza mi niulize nyinyi kina nani?
Okay,
Mmenishika kaa kina nani?
sisi tunajiita, sisi ni watu wa TV.
Ai, watu wote haya.
Na tulikuwa tunafuatilia kesi ya huyu na huyu. Huyu mtu wa Hope Future na huyu mwingine, hiyo shule hata haina jina.
Ngoja bro, mmekuja mmenipiga things ndio? Wapi warrant ya kunishika?
Warranty ya kukushika, sikiza, warranty ya kukushika ni wewe unaleta furugu.
Unajua hadi ndaita lawyer wa mi. Unaona?
Wakati sisi tunataka wewe usarende na uongee.
Mnakuja aje area yangu, mnakuja aje area yangu.
Okay, tuambie hiyo area ni ya nini?
Mnakuja na makamenje hapo hivyo hiyo area, eh? Area yenyewe iko prohibited, hufai kukaa, mnakuja na makamenje hapo hivyo. Mko umeona kama kuna msee alikuwa hapo.
Lakini kuna mahali mmeandika mkasema iko prohibited.
Sasa ati mambo kuandika, umepata msee hapo, umepata wasee hapo. Hamjapata wasee hapo.
Lakini huyu mama, huyu ni mtoto wake. Na huyu mtoto wake alikuwa hapo jana.
Ngoja.
Na wewe ulikuwa wapi jana wakati tulikuwa hapo? Kama iko prohibited, wewe ulikuwa wapi jana?
Mimi sijui kwa nilikuwa.
Eh.
Hivi niulize huyu msema swali kwa sababu mimi
Mimi nakuuliza tu. Nataka tu niambie tu kiundani kidogo bro.
security man mwingine ndo
Ulikuwa unafanya nini hapo? Juu jana tulikuja kwa kukosa. Mimi sasa hizi sina ubaya na wewe. Niambie tu ulikuwa.
Wewe kwanza unajua kwanza ulikuwa na mbaya mbaya, unaona? Umekaa hapo umenipiga tisa nini ma one two mkiwa na kajamaa ka fulani hapa hivi.
Ah, sio kwa jamani security.
Nini security nini?
Tumia lugha mzuri.
Mi hakuna kitu natambua, nitumie lugha mzuri. Mi sinaga adabu, sikufunzwa adabu, unaona? Sasa unataka kujua mi ni nani ndio?
Sawa ndio. Nataka tu nijue ulikuwa unafanya nini hapo pahali na ulikuwa umejifunga, alikuwa amejifunga kitambaa ya white.
Ni kwenyu, ni kwa
Alikuwa na kitambaa ya white.
hekta ya white.
Ulikuwa kitambaa ya white. Hiyo
as long as yuko kwa babako ama siko kwenyu, mi sikwambii. Sawa. Mi ni mkuje ndogo, mi nimekula nari, unaona? Mnawezaje kuja area yangu buda? Mmekuja ati sijui juu mko mtu tano, sita, saba hivi mnakuja mmeni grab mtu mmoja, mtu saba.
sawa sawa.
Hadi mnifunge mashegera karibu hadi mnivunje mguu bro.
Sawa bro, kwa niaba yao wote naomba msamaha. Lakini tu niambie wewe ni nani na ulikuwa unafanya nini hapo? Hivyo tu mimi hata sasa nime cool down.
Mi ni nani? Wewe ukiniangalia alikuwa ameenda shughuli gani hapo?
Si hatujui juu tuliwapata hapo jana ni kama Ni kama walikuwa wanaabudu kitu.
Na mimi umenipata kwa scene, si ndio? Si walikuwa ibada yao hapo. Sio kama umenipata kwa scene unafikiria mimi ni nani?
Bro, jua kuna sintofahamu hapa. Wewe tumekuona
Alikuwa mbali kidogo, karibu na mto, hapo kwa mto.
ulikuwa mbali na hiyo sehemu.
Kwanza madamu, hebu nyamazishe hiyo maudhu kwanza.
Madam nyamaza, acha niongee na yeye.
Wewe madamu, wewe unajua wewe unaniongelesha ni?
Unajua wanaume wanaelewananga.
Mimi naongea na mwanaume, sijakuongelesha.
Sasa madam nyamaza,
Sawa basi.
Unyamaze.
Haya.
nitakwambia uongee. Sasa bro, umekuwa karibu na mto na ulikuwa umejifunga kitambaa ya white. Hii inamaanisha nini? Yaani wewe ni nani kwa hiyo environment wewe ni nani?
Mi ni nani? Mi ni nani? Mi ni nani? Hiyo ndio jina yangu. Mi naitwa nani?
Bro, hatuelewani. Bro, cool down, cool down, cool down.
Mi ni nani?
Ama nikupatie dakika mbili utulize alafu.
Hebu nipe tu dakika mbili. Nasikia nimekula nari. Unadi kama amenipiga hizi ting hizi. Mimi naweza watoa mbio bado, unaona.
Sawa bro. Sawa. Hata ndakufungulia, tulia, tuliza alafu uniambie wewe, niambie story sasa. Hey guys, tuongojee atulie tulie alafu tuendelee na story.
Kwanza nasikia nimebonda.
Juu imekuwa noma hadi nimekatwa mguu bana.
Leo bado.
Lakini ni sawa tu. Sasa majini unaona aje akitulia tulia, unaona aje? Unaona hii kesi inaenda aje kama bado anatulia tulia?
He, hata mi imenishangaza. Juu jamaa anaulizwa maswali hataki kujibu.
Ongea pole pole asisikie atawaka.
Sasa tunashangaa kunaenda aje juu tulikuwa tuna expect tukimshika ataweza kuongea. Unaona venye amekuwa mkali huko, venye amekuwa mkali huko, saa tunashindwa ni aje.
Kito. Tulia, tulia.
Tumekuja na yeye mpaka hapa tunafikiria ataongea, sasa amenyamaza. Sasa ikiwa imefika hapo, kama yeye ananyamaza, cha tuulize akina Jane na huyu jamaa
Hapana mam, tutauliza tu.
Kito, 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 Kito. Tulia.
tuone kama Jane,
Amesema atulie, ataongea, tulia.
Umesema ataongea.
Ndio maana ongea nini.
tuulize Jane ama watatuambia huyu ni nani kwao, tuone venye wanajuana. That is my opinion.
Security unaona aje? Unaona aje huyu mtu ni nani kabla aongee?
Huyu mtu nikaa anajuana na hao.
Si eti
Hadi yeye si hii ndio ni security, lakini yeye pia huwa anahubiri na hao.
Juu nimesema hivyo kwa sababu venye tulifika hiyo area, tulifika hapo akatuvurusha sisi na hawa walikuwa ndani ya kuwavurusha.
We madamu nimekwambia unyamaze, unaona?
Haya bro.
Mkutano ni wa wazai, wasi wako na ndevu, unaongea nini? Uko na ndevu ama juu ni mtoto wako sasa ndio unaguruma hapa hivi.
Sawa. Sawa bro.
Naweza sema siongei juu madamu anishikishia kwanza.
Madam tulia. Madam nimekwambia
Sawa
okay bro,
ongee pole
basi,
sikiza bro.
pole.
Wacha akose, wacha mimi tuongee na bro, sisi hata hatuna ubaya na wewe.
sawa sawa.
Kwanza nimekupenda wewe, una maneno, hao wengine ni mapimbi wa mia si.
Bro sikiza, mimi ukiniambia tu ukweli saa hii useme sisi tutakuachilia uende, hata sisi hatuna ubaya. Ni ile pia wewe umeleta furuku, sasa pia sisi tukaona tujihami.
Oh.
Unaona bro?
Sasa maswali yako ni gani?
Okay, sasa maswali yangu ni bro, tulifika hapo wewe ukadefend hawa na ukasema hii area iko prohibited, sijui haitaki mtu kuingia hapa. Unaweza tutuambia tu wewe ni nani hapo?
Sasa ile zabe, ile zabe ni zabe tu ya mashughuli hivi.
Mhm.
Kuna seukamu hapo chini ya maji hivi.
Mhm. Mhm.
Anapiga zao zao, unaona?
Mhm.
Sasa mimi pale hivi mimi nimeandikwa nikiwa guard, unaona?
Mhm.
Mimi upapiga guard hapo na wase wenye hiyo area walionyesha wataki kuona wase outsider kikama hapo tu ni mamemba, unaona?
Mhm. Mm. Mm. Oh, wewe umeandikwa kazi kama security.
Kama security. Sasa story ya kiundani ndani sasa, mimi sijui hiyo story ya kiundani ndani.
Wewe hujui. Wewe unachunga tu hapo.
Mimi niliambiwa tu nipige guard, unaona, msi asikamu, lakini kuna wale mamemba wenye najua hao ndio wanafaa kuwa area, unaona?
Mm. Mm. Na jana venye tulikuwa hapo haukukua. Ulikuwa wapi?
Sikuwaga area lakini bado nilikuwa within niliwakemba, niliwasorora although nyie hamkunisorora.
Wewe ulituona.
Sasa nilikuwa nawapimia, unaona, sasa kuwapimia jana nikadhania ni jana tu mmekaa mtu so, unaona.
Mm.
Sasa tena kuwaona leo bana,
Mm. Tumerudi tena.
nikashindwa kwani hizi ni gani, hizi ni gani?
Mm.
Sasa ndio ikabaki tu nimewatoa mbio. Tena kuona yenyewe bado mmekuja, mmefinyia hawa kidi bana, nashindwa rada, mamemba tena mmewafinyia.
Mm. Sasa you are trying to mean that hawa unawajua, si ndio?
Mi najua kuwaona ni mamemba hiyo area, unaona,
O wanakujanga hapo tu kama mema. Sasa wewe haunanga kitu sana hapo sana.
Mi sasa uhusiano huko hivyo na shughuli hufanya.
Ni kuchunga hiyo area.
Sasa hapo mi tu ni kuchunga, lakini sasa kiundani ndani, kiundani ndani sasa mi hiyo sijui.
Na wanakulipa.
Ni kama sasa uandikwe kazi kwa shule, unaona?
Mhm.
So ukiandikwa kazi kwa shule kaa watchman hivi, hujui kitu inaendelea kwa staff room, unaona?
Mm. Mm.
Wewe kuna masaa yako ya kumuoki hivyo, kuna masaa yako ya kumonchoka, unaona?
Mhm.
So kiundani ndani, story ya kiundani ndani mi sijui. Unaona, mi tu ni msee tu wa kuguard area. Unaniget?
Na kugeti bro. So bro, unasema wewe maybe kuna watu wamekuandika kazi, maybe unawajua ama hauwajui.
Sasa hapo tena sasa, so unataka ni snitch sasa madosi wa mi utanichora mboka nini? Hapo ndio mi nakuanga mboka, unaona? Na siwezi fika mahali kwa kuwa snitch. Labda sasa uniambie ni wa snitch yenyewe, lakini bado siwezi fika hapo. Mi ni msee loyal, no.
Okay, wanakulipanga aje kwa mwezi?
Sasa hiyo usitake jua, sasa hiyo umekaa ndani sasa.
Sinataka nijue, nione venye wanakulipa, nione kenye mimi ndakulipa kitakuwa juu yao ama chini, nione kama ndakupea mboga ama siwezi kupea.
Hiyo nayo siwezi snitch. Mi kuna vitu wenyewe, mi nakuanga msee mloyal hivyo, unaona? Mi siwezi snitch yenyewe dosi wa mi, unaona? Sasa hapo sasa ngori hapo. Hapo sasa labda ujifanyie uchunguzi wewe mwenyewe. Unaona, mi nimekupea hint, unaona? Hapo pengine unaweza jiendelesha. Na nimebonda bado yenyewe umenigrab hapa. Unajua niko na lawyer, tunaweza simama kotini hadi kesho juu ya hii story. Unaona, nimeudhika bado lakini nimeudhika tu bro, jua hivyo. Nimeudhika. Mimi nimewapea hint, unaona? Hapo ingine sasa nataka muende mjichunguzie nyinyi wenyewe. Siwezi waambia ni kina nani wamesimamia hiyo place. Siwezi waambia salo ya mi nalipagwaje. Sasa hapo ingine sasa mimi mjisort. Mimi nimejibonga kwangu, unaona?
Wewe umejibonga. So bro, mimi sina ubaya, mimi nataka nikurelease wewe uende, but mimi nitakurelease tu tukifanya tuka kitu kamoja na wewe. Kama unaweza tu kubali maybe tupitie simu yako. Tuangalie tu maybe venye nini kinaendelea kwa hiyo simu na mimi nakurelease.
Sasa simu nayo imeingililia wapi bro?
Tuone tu communication ziko pale 1 2 1 2. Bro, mimi sina ubaya, imagine. Na mimi nakurelease kama unaona wewe hauna ubaya.
Jeki, kitu sijakwambia. Simu mi siongeange wasi kwa simu yangu, unaona? Wale wasi hadi kunilipa payment yangu silipai kwa simu, unaona? Kuna mahali tu mi hupata amenisetia uradi ya mi, unaona?
Unaenda tu unachukua.
Nenda tunachukua, unaona? Contacts zao mi sinaga, unaona? Wale wasi ni wasi loki hivyo. Yaani
Hawataki mtu ajue mambo yao.
watakangi wasi wengine wajue mambo yao hivi, unaona? Sasa story ya contacts mi hapo siwezi kupima, sina contacts zao hivyo.
Acha kulala wewe.
Wewe acha ujinga, unaulizia ni nini Murio? Murio wako kwanza ako na kimbele mbele. Madam takupiga hedi. Kupiga hedi we. So unasikia mambo ya contacts mi sina.
So tuangalie tu tuconfirm ndugu. Tena mimi sina ubaya.
Hizo ni gani?
Tuangalie tu tuone.
Hizo ni gani?
Mimi sina ubaya ndugu.
Confirmation tu.
We madam, nitakupiga hedi madam we kwanza.
Tuangalie sisi tukurelease wewe uende.
Mnanirelease. Na kama mtapata.
Si tunakurelease tu wewe uende basi. Mimi sioni wewe ukiwa mbaya. Ama nyinyi mnaonaje?
Madam hajanibamba, we kosa kuchunga takula hedi.
Na huyu jamaa ametuunlock. Huyu jamaa hata ashatuunlockia simu yake.
Nakupanga.
Ashatuunlockia. Sasa hata mimi sioni kitu. Acha tuangalie tu. Wewe unasema wewe ni mtu wa security tu.
Mimi ni mse tu wa gadi mimi, unaona.
Director Magas, weka kwa kitu tu hata kama ni ka 1 month ama 1 week tuone hivi. Tuone kako namna gani. 1 month ama 1 week tukim. So wewe unasema ni mboga tu huko. Sasa hao watu wanakujanga kama mara ngapi kwa wiki hivi?
Kwa wiki ni viria sana niwaone, saa tu ndio mi waonaona hivi.
Mostly saa tu.
Saa mchana unajua mchana ndio nakuaga kuaga, usiku kuna msee ako na shift ya gizani, unaona.
Wewe unakuanga mchana. Kuna
Sasa labda ukamkamu usiku hivi, lakini saa tu ndio siku naonanga ni ya ibada ibada hivi, unaona.
saa tu ndo wanafanya maibada.
Jana.
Jana haikuwa saa tu.
Jana ilikuwa siku gani?
Jana zilikuwa Wednesday. So leo ni Thursday. So kesho ni Friday. Ama tujaribu kukuja saa tu.
Na tukimpata.
Sasa ndugu yangu wewe tunataka tufanye wewe tu connect bwana, tuone ibada wanafanyanga saa ngapi.
Saa nyinyi sasa nimeshaambia siku ya ibada, fanyeni aje saa tu mkuje masaa yoyote, unaona.
Kama saa ngapi?
Saa tu wanakuanga lock tuko. Kuja umepiga suti yako ya black hivyo.
Mimi pia.
Kituo
Ati suti ya black.
ya black.
Ukikuja upige suti ya black unaingia.
Unakuja kuwa umeingia moja safi, unaona.
Maka wewe ongea suti ya black kabisa.
Kama unadai kuwajua, piga suti ya black, piga perfume yako, kuja ukiwa mfisa. Bora tu usivae kitu ya white black. Ati
Wale watoto walienda kufanya hapo nini hapo na uniform?
nini?
Unapata na suti.
Nini?
Wewe ongea ukweli bro.
Wewe nakwambia ndakufanya, ndakukata kichwa, kwanza wewe nimekudungiz wewe.
Wewe ongea ukweli. Wewe ongea ukweli, acha uongo.
Wewe.
Wale watoto walivaa suti.
Ani watoto, ani mamono uvaa hivi. Sasa mamemba cheki, mamemba uvaa suti bro.
Mimi mko na uniform za kampuni.
Hadi amekaribia kufika hiyo ligi ya kuvalishwa suti, unaona?
Sisi.
Hawa
Hawa.
bado wako kwa process.
Na mbona we unasema hujui mengi kuhusu Wakad, lakini we unajua wameka.
Unajua mi naonaga. Sawa, mi naonaga, si ati najua, mi ni kuona.
Ni we kuona unaona. We.
Mzee tu akikuja hivi akiwa monomono, anakuja tu akiwa venye anataka hivi, alafu kidogo kidogo ma recruitment.
Zinaanza pale pale.
Ma 1 2 1 2 1 2, alafu kidogo masuti hivi unaona. Sasa nimekwambia wewe ukidai, sasa msekae ni mbigi. Ase wadogo wadogo hivi ndio wanakuja gate design. Wewe msee mbigi hivi.
But tumekuja kuona hii uniform sio ya shule yoyote. Hii uniform wamevaa tu. Wenyewe wanawapeanga.
Sasa hiyo sijui, labda ni ya huko, unaona. Mimi sijui sasa hiyo.
Juu ukiona mimi sijaiona shule inaitwa Hope Future. Umeona shule inaitwa Hope Future?
Hadi mimi sijaiona, hadi sijui.
Eh?
Hope Future labda hapana, hiyo sijaisikia hadi.
Umeiona?
Labda sasa uende uchunguze huko. Nimekwambia tafuta day hiyo saa tu, we muka. Piga suti yako safi, piga luku, kuja hivyo, fanya uchunguzi. Wala
Iko sawa. Leta tuone Eugene. Hebu tuangalie simu ya huyu morio wetu anasema yeye hana ubaya. We can acha tuone tu
Aongee ukweli. Huyu jamaa ni muongo. Ni nini?
yo.
Wewe ni muongo.
Nini yo?
Ati suti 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 na uniform. Wewe ongea ukweli tukuache.
bro.
Una point nani?
Bro kamejilock tena, wewe niekee tu kamejilock tena.
Unataka kusema
Una point nani?
Kamejilock tena. Kame unlock bwana.
mimi mshaingiza watoto watu kwa mashetani.
Una point nini?
Si hataki kujua mavazi zenu, hata mnaingianga uchi ama mnavaa.
Na kaka Muri nini kako na mdomo hivyo aka Muri?
Hapa hivi tuko na
Tunataka uongee ukweli.
Ni kama
Wapi? Mimi sikuja hapa naona hivi.
hajai.
sasa Sheikh, nimeona kuna Sheikh.
Boss ni muoga na vile anaongea.
Huyo ni muri wangu fulani.
Huyu Sheikh ni morio wako tu. Naona kuna Sheikh, kuna mwao. Mwa ni kama kiss kubwa sana na ikamalizia.
Hizo ngani bana buda.
Nisiangalie hizo, si ndio?
Nakwambia hapo hakuna contacts za siwa huko.
Hebu tuingie kwa direct messages juu tumerudisha hadi mpaka kuna na Airtel Money, KCB Info. Hapa hivi salama like salama, oh assalamu alaikum.
Hebu search hapo Freemason.
Ndaandika tu.
Andika Freemason.
Mimi nakwambia hizo maneno anako.
Ama andika Illuminati Gates.
Haziwezi kosa.
Kwa YouTube.
Wewe nimekwambia yo wewe. Akaka yo wewe.
Nimejaribu kuandika vitu kama hizo inasema no result found.
Wewe.
Hawezi kuja.
So umeona mama?
Eh,
Imeandikwa aje?
Akujinga.
no results found.
Imeandikwa aje?
No,
Imeandikwa no result found.
Mm.
Andika
Ama
Hata okay,
andika.
anaweza kuwa na simu ingine mahali.
hatuwezi jua kama sisi tunaangalia simu tumepata. Tunaangalia simu tumepata. Iko siko sawa? Inaona? Nothing is there, no result found. Si ni kweli? No results found.
Mimi naambia mimi sijui sina contact ya msee huko.
Aioni. So huyu jamaa kila kitu naangalia no results found. Siwezi soma personal issues zake.
Mm.
Siwezi soma vitu hapa, kuna names na imewekwa and delete. Imewekwa umeweka ngapi?
Nimeka tuma.
2 months ago. Amewekwa 2 months. Amemwambia tu call me my G, na huyu ni G. Ni G imesema call me my G, please call me. Nilikuwa nimeacha simu kwa charger. Alama au akamwambia 4 to 6. Hata sioni kitu hapo, tunaweza nitumia ka kitu. Si kitu kama hiyo siwezi soma. Something like that. I think something like, sioni kitu ingine hapa ya kubwa sana. Eugene, maybe unaweza angalia pia, mimi sioni huyu jamaa akiwa na issue. Kuna mtu amemwambia hapa, hey ni aje, nakumbuka nadhani kila kitu iko fiti na umake sure mazingira iko salama, sababu hatutaki mtu yote kujua kitu kinaendelea hapo. Na wewe usiwahi kubali mtu aingie hapo kwa sababu haujui lolote na ukai haujui lolote.
So ni huyu jamaa ni innocent.
Ameandikiwa hivyo. Huyu jamaa huyu
Wewe umesikia kitu amesema, ujifanye hujui lolote. Huyu jamaa si innocent.
hajasema ujifanye. Wamesema mtu asijaribu kukaribia environment hapo because juu hujui lolote, ikue haujui lolote.
Aka jamaa aka.
Which environment is that
Maybe it's the same same nini.
Kito.
area?
Nashuku hata watu wako na makaburi hapa.
Nimekwambia aka mjamaa.
Wako nazo. So I think that is the thing.
We mjamaa wewe, we mjamaa wewe.
Aka mjamaa buda hebu kaondoa hapa. Aka jamaa nitakafanya mbaya. Aka jamaa kaniingilie ingilie. Uko na mdomo bana.
Kwa jina la Yesu.
Ja nini?
Kwa jina la Yesu.
Nini? Nani?
People.
Tumekosana nini?
Maybe mimi sioni kitu ingine hapa, maybe Eugene unaweza niconfirmia na trick yako ya kukuangalia. Shika ina wewe confirm tuone tumalizane.
Wewe.
Kwa jina la Yesu.
Yesu nani?
Nasikia mimi naongea.
Mhm.
Charadi nataka kukupiga hapo mahali umekaa.
Wewe jana.
Nyamaza.
Wala venye nimefanya watoto wenyewe.
Kwa message.
Ni wako. Umezaa. Umezalisha.
Message
Umezalishwa.
hapo hivi kuna Mary, kuna code imetoka hapo hivyo.
Wewe muongo. Unadanganya. Hata director wako anasema ni muongo. Sema ukweli.
Uongo nini?
Huko unajua vitu. Madam, watu wameficha vitu huko.
Kuna boss.
Haizi achwa security ati alinde tu hapo. Hata unaona mahali tulimpata amesema kuna makaburi.
Kito. Hapa hivi tu kuna boss.
Karibu na mto kwanza.
Soma za boss watu wasikie.
Boss anasema ungoje hadi nikiwa umeisoma. Ungoje hiyo mazingira.
Hiyo tu ndo nimeona.
Hiyo tu ndio iko hapa ya nini?
Ya boss.
Ya boss. Alafu tukienda kwa calls,
Yesu nani?
boss alimpigia last week Friday. Yaani hakuna kitu hapa. Huyu msee ni innocent. Ni vile tu alikuwa
Ni time tu mnaniwestia mabuda.
huyu jamaa ni innocent.
Unataka kurudi kufanya sacrifices zingine.
Fuck it. Nini?
Unataka kurudi kufanyia ma sacrifice.
We nyang'ao hii nakwambia nikifungulia hizi ting.
Wewe umeweka watoto wa watu wanakunywa damu, saa zile wewe unakula unashiba, unaweka mtoto mwenyewe innocent anakunywa damu.
Nini? Ni muok. Ni muok. Ni muok. Hebu nyamazia mdomo.
Sinyamazi, mimi nasema ukweli.
Ntakung'oa hizo meno.
Kwa jina la Yesu.
Yesu nani?
Mtoto wenyewe anakunywa damu huko kwa nyumba unakula chakula.
Yesu nani?
Tulia, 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 tulia.
Aka jamaa we.
Tulia.
Akamwambia uende utolewe diaper kwanza.
Bob nimwachilie akuje hapa.
Bob kuja kidogo. Kuja kidogo. Haezi kupiga, kuja.
Akamsave kanaongea kakiwa mbali kakaribia hapa.
Bob kuja.
Niulize tu.
Kuja Bob.
Mimi siwezi kama.
Huwezi kuja hapa.
Naongea vibaya, nataka kukupiga, nasema ukweli.
Hakuna mambo watu hawawezi cheka.
Sasa mama, msichana wako wewe unaonaje? Huyu jamaa mimi sioni. Maybe tumkeep kufanya investigation zaidi, kumkeep kama investigation, lakini sioni haja.
Tumweke tu akuwe friendly.
Akuwe friend tu ndio uone tunaweza tumia yeye maybe kunini.
Pole pole tujue mambo mingi kumpitia, si ndio?
Ai, mbona ameanza kutingiza shingo?
Lakini bro ulikuwa na shuka ya white, ilikuwa ya nini?
Awe. Simekwambia mimi ni gadi. Unaona? Sasa mtu sasa hapo hivyo sasa unaona hakuna building sasa. Kajua ndio yako kamewaka. Sinajifunikia nisichomeke na jua. Kuna kivuli.
Sawa sawa.
Ni lazima angejifunikia hiyo ya white.
Okay, my people were trying to do our
Madam wewe nitakupiga head.
Nini?
investigation, but wacha niongee na watu wangu.
Kito, huko kwa mdomo yake.
My people, I think mtaniallow huyu jamaa tusimuharass, tuitumie kama investigation. Reason being, tukimharass maybe anaweza, yani tufanye deal na yeye na tumtumie kufanya investigation. Cause tukisema tumunini tumuharass, we might lack full information, cause kama yeye ndo anafanyanga pale na anasema anajua kuna venye masaa wanakujanga wanafanyaje, why can't we tukue wa full na tumweke kama investigation tumtumie? I think mtanielewa. Kwa hiyo nikifanya na mrelease, but I know what I'm doing, si ndio? Mimi nimesema thank you whichever time you've been watching. Wacha tungojee mwalimu wa huu jamaa bro afike, si ndio?
Wanakusamee.
Thank you my people.
Msamee tu.
Ngoja tu nifungulie hapo.
We bro, umesema Marcus, mwalimu amekupigia akisema
Msamee. Amesema anakaa.
Leta kwanza hii tenzi ya nyie.
mwalimu anakuja. Mwalimu alikuwa wa huyu, si ndio?
Alikuwa huyu.
Harakisha harakisha.
Niulize huyu swali.
Naacha kutukolea kolea hapa.
We, Papilo ni nani?
Ule babako.
Papilo, hao wanaimba imba Papilo. Wewe unajua apigie Papilo.
Babako.
Kito huyu jamaa apigie Papilo simu.
Papilo ndo nani?
Papilo Sacrament, sijui Papilo, sijui Babylon.
Atuimbie mwambie.
Ona, huyu aliwafundisha wimbo.
Bro, wewe lakini wewe unajua kale kawimbo.
Mimi hakuna kitu najua. Unajua mnaniwestia time bana. Nimeambia kitu iko, chicks saa ngapi?
Fanya hivi.
Mko mnataka kuambiwa nini?
Sikia, sisi tutakuachilia tukitaka. Na pia kama tutaki, tunaita mapolisi na wana. Hawezi tuambia tunakuwestia time.
Tunamwajilia tukitaka.
Sisi tutakuachilia tukitaka. Na kama tutaki utakaa hapa.
Unajua mnajua kuniwestia time tutapatana kotini sasa, unaona? Ndapigia lawyer wangu tu
Sio Kito,
Eh?
unaona?
mimi naona huyu jamaa ana makosa.
Si eti hana makosa, but wacha tu kama ni nini, hakuna haja tumfunge.
Huyu jamaa huwezi sema kuna makosa na tumempata mali yao anakunywa damu za binadamu.
Kumaanisha hata unawapatianga vitu za kuchinja watu.
Ni yeye anawapea.
Hakuna venye utakuwa unalinda hapo.
Na ati kuna meno za vampire.
Hata meno zake vitu
Nani amesema?
Bob.
ameweka kwa meno.
Bob anasema hiyo.
Eh.
Hatuna mnacheka cheka hapa hivi.
Amesema akifunguliwa atakushika.
Unasema je tukingoja kuhusu msichana wako? Kuna kastori nataka unipee, but utanipea baadaye. Unasema aje kuhusu huyu?
Sasa mi nitasema aje, acha tugoje. Mi naona hata kijana mumwachilie sasa juu tumeangalia simu yake.
Okay, kumwachilia ni sawa but under some view rules.
Na msichana takupea mambo ingine yake baadaye.
Ampano umechizi. Sasa tunaachilia huyu. We mtoto wako, sikia huyu madamu.
Mjamaa, nimekuambia aje.
Wewe jamaa tunamwachilia na tujapata enough evidence.
Wewe, hebu toa ujinga hapa.
Ama venye ulikanyaga pale umeanza kuruka.
Mama alikanyaga pale akastuka.
Hauwezi sema tu tunaacha huyu mtu ati hana shida.
Toka hapa.
Wewe tukuachi.
Toka hapa.
Unaona kama tujapata sijui Babylon Sacrament, tunaenda na wewe.
Tunataka tujue Babylon.
Hawa watoto hawaongei, wewe ndio tumepata unabonga sana. Utaongea ukweli.
Mimi sibongi. Niko mafia mode sasa.
Okay, so my people, ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nasema mambo ya msichana, acha, unajua kuna mambo ingine siwezi ongea akiwa.
Kuna mtu anakuja pale ni nani? Ama ni yeye? Amekwambia anakuja, si ndio? Huyu ndio mwalimu mwenyewe, mwalimu mwenyewe na koti.
Inaweza kuwa.
Habari yenu nini? Nani amenipigia simu ananiita hapa? Habari yenu nini? Napigiwa simu naelezewa kuna biashara naelezewa. Mimi ni mwanabiashara.
Mwana biashara. Ni mna harass mwalimu. Mwalimu karibu. Mwalimu ukaangalia cheka. Hayo Mr. Mwalimu. Do you know these people?
Habari yenu?
Umeangalia jambo mwalimu.
Jambo, mimi ni mwalimu ndio, lakini umenijuaje?
Kwa sababu umekuja ukaangalia hawa, so nikashindwa maybe
Dennis. Unafaa kuwa wapi sasa? Hao ni nani? Na mbona hii nini umeweka kwa uso yangu? Eh? Hii ni nini?
Nini?
Haya, simameni Papilo, simama. Simameni. Hao nawaambia nini? Huyu jamaa mmemfanyia nini? Hebu mfungueni.
Ati inaitwa nini?
Fungueni huyu.
Ngoja mwalimu kwanza.
Fungueni huyu. Hebu simama.
Ngoja kwanza, ngoja.
Hawezi kama mtoto.
Simama.
Ngoja kwanza.
Tulia.
Nini nyinyi ni nani?
Ngoja kwanza.
Nauliza swali, nyinyi ni nani?
Ni sawa, tulia
Ngoja kwanza.
Hebu twendeni.
boss. Hawezi enda.
Twendeni.
Waende wapi? Waende wapi?
Simama tuende.
Check boss.
Ngoja kwanza, ngoja.
Hii ni biashara gani? Nani amenipigia simu?
Ngoja.
Hii ni biashara gani mnanipigia?
Ngoja. Ngoja.
Ongea na
Na wewe ni nani?
Ngoja.
Hapana, ngoja.
Aya. Sasa nyinyi mnajaribu kunipiga na mwili.
Ngoja, ngoja.
upigwe.
Ngoja.
Mnaona kama mnashtuliwa na mwili?
Ngoja, ngoja.
Mnaona kama mnashtuliwa na mwili?
Mwambie.
Eh?
Ngoja.
Sawa.
Sikiza mwalimu, tulia.
Nyinyi wote ni maiti saa hii. Hebu niachilie.
Sikiza
Nyinyi mnaweza kuwa maiti saa hii.
Tulia man.
hatujataka vita.
Mnaweza kuwa maiti.
Sawa, tulieni.
Hebu kwanza zima hiyo.
Tulia.
Wewe, hebu zima hiyo. Mtakuwa maiti.
Nani? Okay, mwalimu ngoja.
Aya, oi.
Mwalimu ngoja kwanza. Mwalimu ngoja.
Nani? Chini.
Tulia man, tulia.
Chini nani?
Wewe tulia.
Mwalimu ngoja.
Chini.
Usipige mtu, tulia man.
Bro, sikiza.
Tulia.
Oya.
Okay, bro sikiza.
Relax. Bro, relax.
Niachilie.
Mwalimu.
Papilo kama nchi, unaniambia nini chini?
Mimi sina shida mwalimu.
Wewe nyinyi akina nani ameletea fujo hapa nani?
Sikiza. Mwalimu.
Twendeni.
Nani?
Pigeni huku.
Kaa chini bro, wewe kaa chini.
Pita huku twende.
Nimesema kaa chini wewe.
Dennis.
Kaa chini Dennis, wewe kaa chini. Kaa chini.
Mwalimu.
Nimesema kaa chini.
Mimi ndio mwalimu wa huyu.
Mwalimu nimekuita tuongee kwa
Hawaendi.
Si ndio?
nimekuita tuongee kwa heshima.
Mimi ndio mwalimu wa huyu.
Tulia.
Na nimekwambia tunaenda na yeye.
Mwalimu si utulie.
Tunaenda na yeye kila mtu twende.
Mwalimu.
Acha.
Tunaenda nao.
Okay, mwalimu tulia.
Nini?
Nenda wapi nini?
Nani? Sikiza.
Wewe mnajua nini? Mnajua mnanipotezea masaa.
Mwalimu ngoja.
Eh?
Sasa wewe umekuja kuvuruga hapa vitu.
Zima huyo. Zima hiyo.
Tulia.
Mnaniita mnirekod.
Mwalimu ngoja. Okay,
Do you know what is happening here right now?
no, teacher
Eh?
Kaa chini ama
no.
Na mbona mnaturekod?
nikupiga kofi ya ukweli bro. Nini?
Nani? Chini.
Mwalimu sikiza.
Twendeni.
Mwalimu waende wapi?
Twendeni.
Oya.
Waende wapi?
Nimesema twende.
Waende wapi?
Twendeni.
Waende wapi? Waende wapi?
Hebu twendeni.
Waende wapi mwalimu?
Tunaenda nao, mtu anajua hapa ndio wapeleka.
Waende wapi?
Na mjua nyinyi wote ni maiti. Mjua sasa hivi mko na dakika.
Sikiza.
Mbona unachukua hao watu kwa nini?
Sikiza nani? Mwalimu mbona unaleta hii shida?
Twendeni. Twende.
Tunaongeleshana.
Twendeni.
Tunaongeleshana.
Utaumiza huyo jamaa, tutulie yo.
Dennis, nikupate hapo, nikupate kwa tempo sasa hii.
Sasa ukaona ukiniumiza na hiyo.
Tembo gani mwalimu? Mwalimu tuongee tu. Nani? Naomba tuambie mwalimu atulie. Si unaona sisi hatuna ubaya. Mbona mwalimu ako na issue hivyo? Eh?
Hawa, niulize.
Sikiza, tuongee tu. Mwalimu.
Kama tunaongea, zima ule.
Kaa chini.
Wewe, shut off, zima hiyo kitu.
Acha kuturekodi.
Zima. Mngeniita vizuri tuongee.
Okay, mwalimu.
Kaa chini.
Tukae chini tuongeleshane.
Kaa chini hapo.
Sina ubaya mwalimu.
Acha.
Tulia, tulia.
Mwalimu sina ubaya.